Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, tukiwa katika kitabu Talaq, mlango ambao unazungumzia masala na sheria na hukumu ya talaq. Jana tulizungumzia sampuli za talaka ama aina ya wanawake katika talaka, na kwa kuwa tumepata ombi kwamba turegelee darsa ya jana, pengine kulikuwa na masala fulani ambayo yahitajika kufahamika zaidi kwa baadhi ya ndugu, ndio inshallah leo tutasoma tena ile ile darsa ya jana ili tuweze kuifahamu zaidi, na ili wale walioomba kwamba darsa ya jana tuiregelee pale palipokuwa na ishkal, inshallah iweze kufahamika. Asema mwenye kitabu anwa'u nisai fi talaq, wan-nisa'u fihi darbani, darbun fi talaqihinna sunnatun wa bid'a, wa hunna dhawatu al-haidhi, fasunnatu an yuqi'a at-talaqa fi tuhrin ghairi mujami'in fihi, والبدعة أن يوقع الطلاق في الحيض أو في طهر جامعها فيه. وضرب ليس في طلاقهن سنة ولا بدعة، وهن أربع: الصغيرة والآيسة والحامل والمختلعة التي لم يدخل بها. Asema sampuli za wanawake katika talaka ni sampuli mbili. Annisau fihi dharbani, wanawake katika talaka ni aina mbili ama ni sampuli mbili. Darbun fi talaqihinna sunnatun wa bid'ah. Kifungu cha kwanza au sampuli ya kwanza ni wale ambao katika kuwaacha kwao inaweza kuwa ni sunna ama inaweza kuwa ni bid'a. Wa hunna dhawatul haidhi, na hao ni wale wanawake ambao kwamba wana haidhi. Fasunnatu an yuqi'a talaqa fi tuhrin ghairi mujami'in fihi, sunna katika wanawake wenye haidhi, an yuqi'a talaqa ni atoe talaka fi tuhrin, katika tahara ambayo ghairi mujami'in fihi, hakumuingilia mwanamke katika tahara hiyo. Walbid'atu, na talaka ya bid'a, an yuqi'a talaqa ni atoe talaka fi lhaidhi, imma katika haidhi au fi tuhrin jamaaha fihi, ama katika tahara ambayo kwamba tayari ashamuingilia. Hiyo ni sampuli ya kwanza, ama hiyo ni kismu ya kwanza. Wa darbun, na sampuli nyingine ambayo kwamba ni ya pili, laisa fi talaqihinna sunnatun wala bid'a, ni wale ambao kwamba katika kuwaacha kwao hakutokuwa na hukmu ya sunna wala hakuna hukmu ya bid'a. Na hao ni kina nani? Anasema hunna arba'un, hao ni wanawake sampuli nne. As-saghiratu, kwanza ni mwanamke ambaye kwamba ni mdogo, tutamjua mdogo ni upi. Wal-aisatu, na mwanamke ambaye kwamba amekata tamaa katika kupata haidhi. Walhamilu, na mwanamke ambaye kwamba ana mimba. Walmukhtali'atu allati lam yadkhul biha, na mwanamke ambaye kwamba umemfanyia khul'u lakini hukumuingilia. Hao hawasifiwi talaka yao kwamba ni sunna wala ni bid'a. Katika mlango huu twaelezewa ile system ambayo kwamba twafaa kuipita au system ambayo kwamba twafaa kuitumia au mambo gani ambayo twafaa kuyaangalia Wakati mwanamume anapoamua kutoa talaka au wakati mwanamume anapoamua kumwacha mwanamke ama mke wake, kuna mambo fulani ambayo kwamba twafaa kuyaangalia, na mambo yenyewe ndio haya wanazuoni wametukusanyia, wakatuambia kwamba wakati unapotoa talaka, imma utaangukia katika talaka ambayo kwamba ina hukumu katika kuacha kwako, unaweza kupewa hukumu fulani, ama uangukie katika talaka ambayo kwamba hiyo haina hukumu yoyote. Katika ile talaka ambayo kwamba unaweza kupewa hukumu wakati unapoitoa, hukumu zenyewe zinaweza kuja mbili. Ya kwanza ni sunna na ya pili ni bid'a, kumaanisha kwamba unaweza ukamwacha mwanamke ukapewa hukumu ya kuwa talaka yako umetoa talaka ya sunna, na vile vile unaweza ukamwacha mwanamke ukapewa hukumu ya kuwa talaka yako umeitoa imepewa hukumu ya bid'a. Na huko upande wa pili unaweza ukatoa talaka ikawa imepita hivyo hivyo, haina hukumu yoyote, ni talaka ambayo kwamba ni mubah. Sasa tuzungumze hizi ambazo kwamba ni sampuli mbili ziliyoko katika kismu ya kwanza ya talaka ambayo kwamba inapewa hukumu. Hawa wanawake ambao kwamba ukiwaacha unaweza ukaambiwa imma ni sunna ama ni bid'a, ni wale wanawake ambao kwamba wako katika ada yao ya kawaida, manake wanapata haidhi zao kila mwezi kama kawaida. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba yuko katika haidhi au mwanamke ambaye kwamba yuko katika wakati na katika umri wa kuwa anapata haidhi, huyu ndiye anaweza kupewa hukumu ya kwamba talaka alopewa ima ni talaka ya sunna ama talaka alopewa ni talaka ya bid'a. Tayib, ni wakati gani mwanamke ataambiwa au mwanamume ataambiwa talaka yako uliotoa ni ya sunna au aambiwe talaka yako uliotoa ni ya bid'a? Mwanamke ambaye kwamba yuko katika haidhi, yani yuko katika kipindi cha kuwa yeye apata haidhi yake, yuko sawa sawa, yani yuko katika umri wa kuwa yeye yuingia katika haidhi, unaweza ukaambiwa huyu umemwacha kisunna. Wakati gani utaambiwa hivyo? An yutalliqaha fi tuhrin lam yujami'aha fihi, mwanamume amwache mwanamke katika tahara ambayo hajamuingilia. Ukimwacha mwanamke katika tahara ambayo hujamuingilia, wewe utaambiwa mashallah, umefanya talaka mzuri. Hiyo ndiyo afdal anwa'i talaq, hiyo ndiyo sampuli mzuri ya talaka katika sampuli zote, nayo ni umwache mwanamke katika tahara ambayo kwamba hukumgusa. Ama ni wakati gani utaambiwa kwamba umemwacha huu mwanamke na kumwacha kwako talaka yako imeingia katika kifungu cha talaka ya bid'a? Ni wakati gani? Unapomwacha mwanamke katika haidhi. Ukimwacha mwanamke katika haidhi, yeye yuko ndani ya haidhi, wewe uje umpe talaka, utaambiwa talaka yako ni sahihi na talaka imepita, na huyu mwanamke si mke wako tena, kwa sababu umemwacha na talaka ikawa sawa, isipokuwa talaka uliomwacha umeangukia katika sampuli ya talaka ya bid'a. Hiyo ni sampuli moja, yani umwache mwanamke katika haidhi, hiyo ni moja. Ama vile vile unaweza ukaambiwa umemwacha mwanamke lakini umeangukia katika talaka ya bid'a, ni pale vile vile unapomwacha mwanamke yuko katika tahara, hayuko katika haidhi. Ile ya kwanza yuko katika haidhi, hii ya pili haidhi imeisha, yuko katika tahara, lakini maal asaf, baada ya kutahirika mwanamke huyu kutoka katika haidhi yake, wewe umeenda ukamwingilia. Kwa hiyo ili uambiwe kwamba umeacha talaka ya bid'a ni kufanya mambo mawili: ima umwache mwanamke katika haidhi, umefanya talaka ya bid'a, ama umwache vile vile katika tahara, lakini umemuingilia. Hii ni talaka ya bid'a. Lakini ukitaka talaka ambayo kwamba ni ya sunna, ambayo ndio talaka mzuri inaosisitizwa uifanye, Ni pale mwanamke anapokuwa katika haidhi yake, umsubiri mpaka amalize haidhi yake. Akisha kumaliza haidhi yake, sasa wewe angusha mzigo wako, mwambie bwana, mimi nimekuacha na kutoka leo wewe si mke wangu. Ni moja, ni mbili, ni tatu, hiyo ni huria yako, lakini utakuwa umemwacha katika sampuli ya talaka ya sunna, kwa sababu amemaliza haidhi, ametahirika, na baada ya kutahirika hukufanya tena tamaa ya kwamba wacha kwanza nitafute nafasi hapa ni tumie chance alafu tena ndio nimwache. La, akisha kutahirika akiwa tahara safi kabisa na wewe hukumuingilia, unamwachia talaka yake, imekuwa umeangusha talaka ya sunna. Lakini ikiwa mwanamke yuko katika haidhi, mmegombana, imekuwa sasa hakuna namna, kamwambia kwenda zako, nishakuacha mimi, wewe si mke wangu tena, lakini mwanamke yuko ndani ya haidhi, hiyo ni talaka ya bid'a. Au mmegombana, yuko katika haidhi, ukasema huyu mwache mpaka twahirike, akitwahirika mimi nitafanya shughuli zangu, halafu ndio nifanye nini, ndio nimwache. Ametwahirika mwanamke yuko katika tohara, lakini umemuingilia. Baada ya kumuingilia, ima siku ile ile, siku ya pili, ama hata mwisho mwisho ya tohara yake, ukamwambia bwana, wewe mimi nishakuacha, umeangukia katika talaka ya bid'a. Na jana tulitaja kwamba je, unajua kwa nini au unajua hikma ya kuwa hii talaka ya kumwacha mwanamke katika haidhi au mwacha mwanamke katika tohara ambao umemwingilia, unajua hikma ya kuwa hii ni talaka ya bid'a ni nini? Tukasema hikma yake ni kwamba unapomwacha mwanamke katika haidhi ni kwamba umemwachia eda ndefu. Ukimwacha mwanamke katika haidhi, wewe umemwachia eda ndefu, kwa sababu mwanamke akiachwa anafaa kukaa eda, na eda ya mwanamke alioachwa ni thalathata quru, ni tohara ngapi? Tatu. Kwa hiyo kuna yule ambaye kwamba amemwacha mwanamke katika tohara, ina maana tayari ile ni tohara moja, tayari ashaanza kuhesabu nini? Masiku na eda. Lakini yule aliyomwacha mwanamke katika haidhi, bado yule mwanamke yale masiku ya ziada tu, na kwa bahati mbaya pengine umemwacha kwa siku ya kwanza ya haidhi yake, na haidhi yake ni siku 15. Sasa zile siku 15 zile huwa haziko katika hisabu ya eda, ni lazima akae, si kwamba hakuna katika hisabu ndio asikae, la, lazima akae eda, lakini umemwongezea masiku ya eda. Fikiria kwamba ndani ya zile siku 15 za haidhi wewe umemwacha yeye, hawezi kutoka. Lakini lau usingeakusha talaka pale ndani ya siku 15, ingekuwa yeye yuko free, yuko huru, anaweza kutoka. Akimaliza haidhi ukamwacha, angefungika baada ya haidhi, akakaa eda siku za nini? Za tohara. Lakini ulipomwacha katika haidhi, umemwongezea masiku ambayo kwamba yalikuwa hayana haja. Nafikiri tuelewana. Ama mwanamke umemwacha katika tohara ambayo umemwingilia, mwanamke uliomwacha katika tohara ambayo kwamba umemwingilia, yatarajiwa pengine mlipokutana amepata riziki, amepata mimba. Kwa maana hiyo itakuwa eda yake ni ndefu. Kwa nini iwe ndefu? Kwa sababu mwanamke mwenye mimba eda yake ni mpaka afanye nini? Azae. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, na wale wenye mimba eda zao ni kuzaa zile mimba walizonazo. Kwa hiyo ukimwingilia mwanamke katika tohara kisha umwache, watarajiwa kwamba pengine atapata mimba. Kwa hiyo hiyo talaka uliompa ni talaka ya bid'a, kwa sababu unatarajiwa katika kule kumwingilia pengine amepata mimba, amekaa tohara, baada ya kumwacha wewe yuko ndani ya tohara, yeye asubiri maskini, nianze kuhesabu tohara zangu, nikimaliza nifanye nini? Niwe free, si ndio? Asubiri tohara, kila tohara akiisubiri haimaliziki, yasubiri haidhi ije, haoni haidhi. Siku zake za kupata tohara yeye pengine ni siku 20, 21, 22. Siku 22 zimekwisha, ya 23 imeingia, siku ya 25 imeingia. Hedhi yangu mara hii imechelewa, lakini inshallah wakati wote itakuja. Siku 28 zimekwisha, 30 zimekwisha. Bana, una habari wewe? Hii pengine kuna mambo. Aenda kwa daktari, akienda kupima aambiwa mabruk alfa mabruk, umepata nini? Umepata mimba. Sasa inabidi yeye yuko ndani ya eda, hafai kutoka nyumbani na hafai kuolewa mpaka miezi 9 yote, na ule mwezi wa kusubiri haidhi, miezi 10 umemwacha mwanamke ndani ya nyumba.
ambapo hakuna eda ya miezi 10, lakini wewe umesababisha kwa uzembe wako na kutokuelewa kwako, umemwacha mwanamke akaeda miezi 10 kamili. Kwa hiyo ukitaka kumwacha mwanamke mwache katika tohara baada ya kumaliza haidhi, tena katika tohara ambayo kwamba hukumuingilia. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hapo tumepata sampuli ya kwanza ya talaka ambayo kwamba imma inaweza kuwa ni sunna au inaweza kuwa ni talaka ya bid'a, na hiyo inaingia katika sampuli ya wanawake aina mbili. Mwanamke wa sampuli ya kwanza ni mwanamke ambaye kwamba yuko ndani ya haidhi, ukimwacha huyo ni talaka ya bid'a. Mwanamke ambaye kwamba yuko ndani ya tohara lakini umemwingilia, ukimwacha umemwacha talaka ya bid'a. Ama kumwacha mwanamke kwa talaka ya sunna ni pale unapomwacha mwanamke katika tohara ambayo kwamba hukumuingilia. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ni wale wanawake ambao kwamba katika kuwaacha kwao haiwezi kusifika na talaka ya sunna wala haiwezi kusifika na talaka ya bid'a. Hao ni wanawake gani? Wanasema kwamba hao ni wanawake aina nne. Wa kwanza ni as-saghira, mwanamke mdogo. Mwanamke mdogo ni upi? Ni yule ambaye kwamba lam tasil ila sinni albulugh au lam tablugh, ni mwanamke ambaye kwamba hajabalighi. Umemwoa mwanamke akiwa na miaka 6, akiwa na miaka 7 na miaka 8, huyo hajabalighi. Je, inafaa kumuoa mwanamke ambaye kwamba hajabalighi? Naam, inafaa kumuoa mwanamke ambaye hajabalighi. Itakuwaje? Tukwambia usishangae sana, hata msichana ambaye kwamba amezaliwa sasa hivi, maadamu amezaliwa ni msichana, wafaa kufanya nini? Kumuoa. Itakuwaje ustadhi, ni hatari? Tukwambia la, elewa tunayoyazungumza. Twazungumza kwamba wafaa kumuoa kama nini? Nikah. Nikah ya msichana mdogo inasihi. Hatujakwambia uende ukamuingilie mtoto mdogo maskini. Kumuingilia haifai mpaka mwanamke afike katika sini ya kuwa tatahammal ala an-nikah wal jimaa. Tuelewana vitu viwili tofauti. Twasema kumuoa msichana mdogo yafaa hata kama amezaliwa leo, kumuoa kama kufunga nini? Aqdi, nikah, lakini kumuingilia haifai. Hivyo ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Nana Aisha. Alimuoa akiwa na miaka 6, walam yadkhul biha hatta balaghat sinna 9, akafika miaka mingapi? 9. Nana Aisha aliolewa akiwa na miaka 6 na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na akaingiliwa alipofikia miaka mingapi? 9. Alisubiri miaka 3. Kwa hiyo nikah kama nikah, aqdi ya kumuoa yule msichana mdogo yapita hata kama amezaliwa leo, lakini kumwingilia hufai mpaka afike wakati ambao kwamba aweza kuingiliwa, na hiyo ni baada ya msichana takriban kufanya nini? Kubalighi. Kwa hiyo huyo msichana huyo umemwoa msichana mdogo, hana haidhi, hana tahara, ye miaka 6 miaka 7 hajabalighi maskini. Umemuoa, umesubiri mwaka wa kwanza, miezi 6 umesubiri, miezi 8, miezi 9, mimi hapa naona subra imenishinda, tamsubiri huyu mpaka lini? Mimi najua kama nitafika kwenye miaka bwana, mimi nimekuacha wewe, si mke wangu tena. Huyo mwanamke umemwacha na ameachika. Na taban huyo msichana hana eda maadamu hajaingiliwa. Na wewe mwanamume katika kutoa talaka yako kumpa yule msichana ambaye kwamba ni mdogo, hujamuingilia na hana haidhi na hana tahara, talaka yako ni talaq mubah, haina sunna wala haina bid'a. Huyu ni mwanamke sampuli ya kwanza ambaye kwamba talaka yake haina sunna wala haina bid'a. Sampuli ya pili ni al-aisa, mwanamke ambaye kwamba amekata haidhi, hana tena haidhi. Na tumesema kwamba wanawake ambao kwamba hawana haidhi, kwa istiqra ya Imam Shafi'i, kufuatilia kwake, amepata mwanamke hukata haidhi anapofikia miaka 62 mpaka 63, na hiyo ni zamani za mazao za kina Imam Shafi'i, wakati ilipokuwa afya iko kamili, wakati ilipokuwa health iko sawasawa, wakati ilipokuwa siha iko tama. Mwanamke hakati haidhi mpaka inapofikia miaka 62 63. Lakini leo wanawake akifika miaka 45 50 bila afya, haidhi imefanya nini? Imesimama, hana tena haidhi. Hivi ndivyo hali zilivyo. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye kwamba yeye hapati tena haidhi, amemaliza umri wa haidhi, yuko juu ya umri wa kwamba yeye Apate haidhi hana tena. Huyu ukimwacha talaka yake haisabiki kwamba ni sunna wala ni bid'a, bali talaka yake ni talaq mubah. Mwanamke sampuli ya pili. Sampuli ya tatu ni alhamil, mwanamke ambaye kwamba ana mimba. Mwanamke ambaye kwamba ana mimba vile vile ukimwacha talaka yake si sunna wala si bid'a, ni talaka ya mubah. Na wanne ambaye kwamba ni wa mwisho ni almukhtali'a allati lam yadkhul biha, ni mwanamke ambaye kwamba ametaka khul'u na hujafanya nini, na hujamuingilia. Umemwoa mwanamke, baada ya kumuoa tu, pengine mkifika njiani au ukienda nyumbani, ukifika tu mwanamke akikuona amesema kumbe hili dume silo nilokuwa nikilitaka mimi bwana, mimi sikutaki. Swalla ala nabii, kunani bwana unitaki? Mimi bwana, wewe siye yule nilokuona katika picha. Upate hatari ya kukosa kwa picha. Kuna watu leo huonana katika mitandao, handsome boy, beautiful girl, haya bwana, mimi nimekupenda, tumependana, kwa hiyo nikufanya nini? Ni kuoana. Basi nitumie picha yako, mbali na zile ulizoziona katika Facebook na katika Instagram, uenda kutengenezewa picha nyingine sasa kwa Photoshop. Tengenezwa picha, yani mwanamume ukiwa ni kimbirikimo ukaoneshwa hakuna mwanamume mrefu kuliko yeye. Mwingine mwenyewe ni kifefe kembamba kama mimi, ukaenda ukatengenezwa je handsome zinga la mtu, ukapelekewa picha. Mwanamke akipelekewa, hapa ndipo nimeangukia, huyu ndiye ninayefanya nini, ndiye ninayemtaka. Haya bwana, ngoja umuone, usifanye haraka, asije akachukuliwa na mtu mwingine, huyu ni wangu tu. Haya, fanywa harusi, fanywa harusi, pangwa harusi, mpaka bwana amefika sasa, amefika msikitini, bwana twende tukamuone. Mimi huyu bwana nimeamini, nishamuona, sina haja ya kumuona tena. Umefungishwa nikah fulani bin fulani, umekubali kumuoa binti fulani, amekubali. Sasa wewe binti wasubiri je handsome boy lifanye nini, liingie nyumbani. Kifika hapo ni kimbirikimo cha mwisho ndani ya dunia yote. Wewe umeletewa tall man, mtu mzinga mrefu mweupe kama unavyotaka. Kifika hapo ni hicho. Nani wewe? Ambaye mimi ndio mume wako? Sio mume wangu wewe. Ni mimi bwana, ndo tumeongea miaka yote. Namba ya simu hii hapa ambayo tuzungumza. Hebu ingia katika Facebook uangalie account. Mimi nitachat na wewe sasa hivi ni wewe. Mwanamke akiona kumbe huyu bwana ni huyu. Sasa hapo ndio kukurukakara chaanza. Ndio sheria ikaeka kwamba katika sunna ya khitba na sunna ya kuposa ni mwanamume amepewa ruhusa kwenda kumuona yule mwanamke ambaye kwamba atamuoa, ambaye ataka kumposa. Mwanamume amuone mwanamke na mwanamke amuone nani? Mwanamume. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu kwa ajili ya kuondosha matatizo kama haya ya vimbirikimu. So sasa imefika pale ndoa ishafungwa, mwanamume asema mimi nilivyokuona wewe katika mtandao, kumbe wewe ni beautiful zaidi, mimi hapo sibanduki, mimi hapo sibanduki, sikuachi. Kumbe mke ni wewe. Mimi nilikuwa nimeona wewe ni mzuri na nikaridhika, lakini kumbe uzuri wako ni ziada kuliko zile picha ambazo kwamba umezituma katika Facebook na Instagram. Kwa hiyo mimi hapa kukuacha wewe ni kama kuacha uhai wangu mimi. He, vita limeanza. Mwanamke hamtaki mume sie, na mwanamume hataki kumwacha mke kwa sababu uzuri aliouona katika mtandao ni duni kuliko uzuri alionao, ameona uzuri zaidi. Sasa hapa kukurukakara kimeanza, na maal asaf talaka iko kwa bwana. He, vita vita, niache sikuache, niache sikuache, maana siku zaingia siku zatoka.